Najua mimi ni mchanganuzi wa siasa, although sijakuwa kwa siasa for long. I think nimekuwa kwa siasa kujulikana, niko na 3 years kama nimejulikana hii Kenya, lakini kuwa kwa siasa, nimekuwa kwa siasa sana kule nyumbani, zile siasa za local, na pia kupigia baba Raila Odinga upato kule nyumbani wakati nilikuwa nyumbani. Nimeona Uhuru Kenyatta, lazima tuelezane ukweli, na ukweli huo unajitenga na uongo. Na mimi kama Nuru Okanga niliona jana Uhuru Kenyatta ama juzi, Uhuru ameita watu wakaongea wakaongea wakaongea, wakasema ya kwamba yeye Raila Odinga akitoka kwa serikali wako tayari kumuunga mkono, kumaanisha ile kitu nilikuwa naongea hapa Jacaranda kila siku ya kwamba yule mtu ambaye alichangia tukaluzi kiti ya president ni Uhuru Kenyatta. Alikuwa anaenjoy Raila Odinga, kumbe hakuwa amesupport Raila Odinga hii tu 2020 2022 alikuwa na blackmail Raila Odinga. Saa hii ndiye ameona ati Raila Odinga atoke kwa government wakuje wamsupport. Mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta, ulikuwa president kwa power, uliondoza Raila Odinga na Raila Odinga alikuwa na numbers, si kama wewe ile wakati Moi alikuendorse haukuwa umejulikana, hata huku unajua kufunga koti, hata huku unajua ukikuwa president utarani aje nchi, bado ulikuwa mchanga. Ndio Wakikuyu wote wakaamua wakapigia Kibaki. Lakini wewe kama Uhuru Kenyatta ulikuwa president for 10 years, ulikuwa na CS, ulikuwa na interior zote, usalama wote ilikuwa kwa mikono yako, ukasupport Raila Odinga na Raila Odinga akashindwa. Utatumia mbinu gani saa hii? Unadanganya Wakenya ati Raila Odinga unataka mumuunge mkono. Mimi sipendi Ruto, na nikisema hivi sisemi ya kwamba Raila Odinga aendelee kukaa huko, ni kubaya. Ground Gachagua, mkae pamoja, muongee, mshike Natembeya mkono, muondoze Natembeya kuwa president wa hii nchi, kwa sababu pia nyinyi, Raila Odinga alisema Kibaki tosha, Jaramogi Oginga akasema Kenyatta tosha. Wenyi kurudisha mkono baba Raila Odinga kuja kuwe kama advice, lakini hii mambo ya Uhuru Kenyatta kukaa mahali na mnaongea lugha, mnaongea lugha, mnaongea, mnapanga, mnapanga, mkishapanga kuongea lugha, mkimaliza, alafu mnatokea kwa media mnasema ya kwamba ati sasa imefika time ati Raila Odinga atoke kwa serikali, mkuje mmuunge mkono. Mimi nataka niulize Uhuru Kenyatta, 202 hii election ambayo imeisha, yule mtu uliunga mkono, kwani hakuwa Raila Odinga ama alikuwa shetani? Saa hii sasa ndio mmeona mnataka muunge Raila Odinga mkono. Mimi nataka niambie Uhuru, na mimi sikuangi rahisi kushambulia upinzani kwa sababu mimi niko upinzani. Nataka niambie Uhuru, wewe ulisupport Raila Odinga na Ruto akatupita katikati. Wacha kudanganya ati saa hii unaweza support Raila Odinga kuwe president. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo ya mchana, hiyo ni uongo ya mchana, na mimi nakataa. Nyinyi ongeeni tu lugha, mkishaongea lugha mkuje pamoja. Sisi tunataka Wakikuyu kama ni wanapenda amani kwa hii nchi. Mimi kama Nuru Okanga, hatutaki Mkikuyu atoe deputy president na hatutaki Mkikuyu asimame president. Tunataka unge mtu mkono, tunataka muunge mtu mkono. Kama ni George Natembeya, akuwe George Natembeya. Kama ni Matiang'i ndugu yetu kutoka Kisii, akuwe ni Matiang'i. Kama ni Kalonzo ambaye ametembea na Raila for long, akuwe Kalonzo. Lakini the more tutaona mko na interest ya kutoa deputy president and the more sisi kabila zingine tutaona nyinyi Wakikuyu mmekuwa kwa power for long na mjaridhika. Tunataka ile suluhisho mkuje nayo msupport mtu mwingine. So Uhuru Kenyatta, wewe ni former president. Hiyo matamshi ulitoa jana inaonyesha tu hauku support Raila Odinga 100%. Wewe ulisupport Ruto 80%, ukasupport Raila 20%. Na 80% ikasucceed, 20% ikafail. Huwezi kuja kutuambia saa hii ati sasa ndio imefika wakati Raila akitoka kwa serikali ndio kuju. Raila atatoka kwa serikali, tunajua atatoka kwa sababu Hata yeye anajua ground sio mzuri, ground sio mzuri. Na mimi naambianga Raila Odinga, afadhali yule rafiki ambaye anakuambia ukweli kuliko yule rafiki anakudanganya, anakupotezanga njia. Mimi Raila Odinga ni rafiki yangu, mimi natembea kwa ground, naambia baba, leo hii ground ni mbaya. Hata Western, huko Western ni mbaya. Kwanza Busia wanapiga tu kidole kwa ingine, wanangojea ile election ambayo inakuja, wanangoja tu. Mimi naambia baba, kutaka kujiokoa mapema, utengeneze chama yako kuwe strong, toka kwa serikali mapema. Unaona Sifuna anaongea, wanampiga, wanasema ati Sifuna sio chama, ati sijui Sifuna. Sifuna anaongea kwa sababu amebeba Waluhya hapo wako ODM. Hata mimi niko ODM kwa sababu ya Sifuna, na nimeona mnapiga tu Sifuna, mnasema ati Waluhya hawajui kujipanga, ati sisi Waluhya ni number one na lazima heshima ipatikane. Tunataka tuone raundi hii kama number one anaunga number 3 ama number 3 ndiye anakuja kututafuta. Raundi hii mimi naambia baba, sio kawaida venye ulikuwa unafikiria huko nyuma. Kizazi ya saa hii imekataa. Ukiangalia mtu kama Caleb Amisi anaongea mambo ya Mluhya, Sifuna anaongea mambo ya Mluhya, Natembeya anaongea mambo ya Mluhya. So mimi nataka niambie, mimi naambianga Raila Odinga ukweli for free, for free. Mimi siwezi, mimi nikiongea hivi kuna mtu pale kwa kona anasema ati mimi nachukia baba, ati mimi na lecture baba. Mimi hakuna siku na lecture baba, namwambia ukweli ya kwamba Busia, Kakamega, Vihiga kwa sote kwenyewe wamesema kama tutaendelea, kama hii mtindo itaendelea Sifuna kutusua na ako ODM, basi pia hao wanajitoa kwa ODM watengeneze chama yetu kule Western, na nyumba yetu lazima itaimarika. Mimi hiyo ndio nahakikishia Wakenya wenye mimi niko Western, tuko na George Natembeya, tuko na Caleb Amisi na tuko na Sifuna. My friend, lazima hiyo nyumba ikuwe intact. So mimi naambia baba, tafadhali, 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 before 2027 ukuwe umejitoa kwa hii serikali. Na mimi watu wananitusi, wengi wanaingia kwa social media wakinitusi, lakini kwa hii bunge ya Jacaranda hii, mimi ndio niko na akili peke yangu, na mnajua zile vitu mimi nafanya nyumbani. Nikipata kitu kidogo naenda nyumbani, nikipata kidogo naenda nyumbani. Mimi si mtu wa kupata pesa nianze kukula na malaya. Natengeneza future ya watoto wangu kesho. Nataka watoto wangu wasome, kama mimi sikusoma watoto wasome. Na kwa hii bunge, wale watu ambao tuko kwa siasa na wao wengi wako na roho mbaya, hawataki kuona mimi nikisucceed, hawataki. Hiyo ndio hawataki, hawataki kabisa. Kuna mkora mwingine kule anaitwa Gaucho mwizi, yule wa Landimawe. Mnasema watu wanakuja wananiambia ati unajua ati Raila asipokushika mkono wewe utaanguka, ati utaisha. Mimi nauliza, Raila Odinga alishika Gaucho mkono Landimawe, Gaucho alipita? Gaucho alipita? Akili ya mtu ndio inapeanga mtu uongozi. Wale watu wa Kholera Ward ndio wataamua Nuru Okanga akuwe MCA ama Nuru Okanga asikuwe MCA. Gaucho alishikwa na Raila Odinga mkono mara mbili kama anaanguka. Sasa wewe ni mtu goons. Watu wa Landimawe wamejua Gaucho kama mtu mwizi goons, hawamjui kama kiongozi. The more ana package message yake and the more watu wanaona Gaucho ni goons. Mimi siwezi kuwa na akili kama ya Gaucho. Anaingia kwa social media anatusi Sifuna, sijui anaambia nini Sifuna. Wewe Gaucho unalipa kwa party ya ODM pesa ngapi? ODM Sifuna analipa. Gaucho unalipa ngapi? Wewe ni mtu failure. Ulishikwa na Raila mkono na ukaangushwa na bubu mwenye hajui kuongea. Bubu. Sasa mtu ameangushwa na bubu ana address mimi Nuru Okanga. Aje? Tangu lini mtu mwenye ameangushwa na bubu ana address mtu mwenye ako na akili? Mimi niko na certificate ya standard 8. Gaucho ile kitu atapata kwa maisha yake ni death certificate ya kukufa peke yake. Gaucho, wewe mimi nilikuambia kanyaga line nyingine. Mimi sio ligi yako. Kuna watu wa Europa, kuna watu wa Champions League, kuna watu wa UEFA, na kuna watu wa vikombe ndogo ndogo. Gaucho ni mtu wa Europa, hata si Europa, FA. Gaucho, wewe enda ucheze FA huko chini. Mimi ni mtu wa Champions League. Huwezi linganisha mimi na wewe, na mimi niko very bright. Wewe si mtu bright. Wewe ni ugunzi, ugunzi ndio inakusumbua.
na ukateli. Siku hizi umeoa umbwa, ndio unatembea nazo kwa kijiji, kwa fence. Watu wanaonyesha vitu za maana, wewe unaonyeshana chiwawa. Kwani hizo chiwawa ndio unakula usiku, unazidinya. Onyeshana vitu za maana, wacha kuonyeshana chiwawa. Kama umeoa chiwawa utuambie, wacha upumbavu. Na mimi nakwambianga ukweli, na hakuna mahali unaweza nipeleka. Ukiwa na kitu uliniambia utakuja kunipiga risasi, mara utanipea sumu kwa chakula. Kwani mimi tunashare na wewe bibi mmoja? Wewe tombana na hizo chiwawa zako, watu waunde familia. Wacha kuonyeshana chiwawa kwa fence. Na mimi sikubembelezi, kuwa mtu wa akili. Wacha siasa ya ukabila. Hii mambo yote inaendelea kwa social media, wakitusi Sifuna, wewe ndio unachangia. Ulisema ya kwamba ati mtatangaza Ruto, ati nyinyi Wajaluo na Wakikuyu mwende Wajaluo na Waluhya mwende mngojee Wakikuyu Thika Road. Sisi Waluhya tupiganangi. Na hiyo statement yenye ulitoa saa hii ungekuwa ndani. But haujashikwa kwa sababu wewe ni kibaraka ya serikali. Lakini ile siku serikali itakutumia ijue umeisha ladha, my friend. Unasemanga kunipiga risasi, unipee sumu. Wewe utapewa sumu yenye itakuua pole pole. Pole pole tu. Utapatikana tu kwa kizi na kwa kiti na wewe matako yako kubwa yenye unakulwa nyuma, umeshakufa. Mimi sikuli nyuma. Mimi sikuli nyuma, nakwambia ukweli. Unachukia Babu Owino, lakini Babu Owino alikuokoa kama anataka kukudinya kwa matako, na babu akakuokoa. Saa hii unamdharau. Mimi si mjinga na nakwambia ukweli. Na mimi si mtu nakuja hivi hivi, una face tu hivi hivi. Nilikuambia ukitaka kubishana na mimi, wacha kusemanga ati tunakupangia. Kuja personal one on one. Mimi ni mtu wa upinzani, wewe ni mtu wa serikali. Watengeneze Kasarani ring. Tuende mazoezi, tukutane pale. Nikutoe ujinga na nikutoe makamasi. Na ninatembea na kisu. Nikikisha kukuchapa na kutairi. Ndio ujue mimi ni nani. Mimi si mtu mjinga hivi unaona. I'm wise man. Mimi ni mtu mwanaume Mluhya. Nilitairiwa saa 2 na dakika 5. Achanga upumbavu unaingia kwa social media kutusi Waluhya. Ujue Sifuna ametairiwa. Kimila ya Wabukusu kwanza ni kutairiwa. Wewe ulitairiwa mtoni gani? Unajua kutairiwa ni nini? Wewe hiyo sote iko mbele, nitakuoa siku moja. Thank you very much.
Nuru, niko na swali kidogo. Tuliona kwamba kuna viongozi wanahisi hiyo statement yenye Uhuru alifanya kwamba Ruto akitoka kwa serikali ndio atamsupport. Pia tuliona watu wanahisi kwamba pia ndio Sifuna na Caleb Amisi walikuwa wamemake huko Trans Nzoia support, na watu wanahisi kwamba Sifuna na Caleb Amisi kumbe Uhuru ndiye anawafinance. Unaweza sema?
Hiyo ni kitu tu ya porojo tu. Caleb Amisi ni mbunge, Sifuna ni senator. Kwani hao watu hawawezi fanya mkutano yao? Hiyo ni porojo tu ya watu tu wanaona hawa vijana wako na nyota kule Western, kwa sababu hao ndio viongozi tunaona Western. Mudavadi mambo yao imeisha. Ajua mimi nasikianga watu wakisema Mudavadi Wetangula, Mudavadi, nashindwa naongelelea kwa wakina nani. Mtu kama Mudavadi hata Mgurua nyumba 10 kwake hawezi pata. Wetangula pia nyumba 10 hawezi pata. Sasa hao Caleb Amisi na Sifuna ni watu ambao wamejibrand na wanajulikana. Na saa hii Kenya haitaki atunaongea kizungu mingi. Kizungu mingi haiwezi peleka mtu mahali. Ongea maneno mbili ya Kiswahili mtu asikie na ucorrect. Saa hii mimi nasema Uhuru Kenyatta kuongea hiyo ni kitu ambayo haiwezi leta impact. Kwa sababu Uhuru Kenyatta amekuwa na Raila Odinga akamkambenia, na Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa na sword. Si hata angeenda ashike Chebukati afinyie kwa kona venye Cherera 4 walitoka wakalenda nini ilikuwa inaitwa hii hotel inaitwa aje, Serena Hotel. Angeenda ashike Chebukati aweke pule kwa mdomo, Cherera 4 watangaza Raila Odinga na mambo hishi. Kwani Chebukati alikuwa na nguvu gani ya kushinda Uhuru? Chebukati na Uhuru nani alikuwa kwa power? Uhuru awache kutupima bwana, mimi sikubaliana na hizo vitu. Uhuru awache kutupima. Uhuru wacha kutupima tafadhali. Thank you very much.